Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana mpenzi msikilizaji. Mpenzi msikilizaji wa kipindi cha Heri Wenye Moyo Safi Ministry, napenda kukuletea ujumbe huu katika majira ya asubuhi ya leo. Wewe ambaye umeweza kuamka salama, Mungu amekuamsha salama. Unayo amani, unayo furaha, unayo nguvu ya kuweza kusonga mbele. Napenda kukuambia kuwa Mungu wetu ni Mungu anayeishi, Mungu wetu ni Mungu anayetaka tuishi katika maisha ya amani, maisha yenye afya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ya tarehe 2 ya mwezi Januari ya mwaka 2021, napenda kukuambia kuwa mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kurejeshewa. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kurudishiwa kila ambacho adui alikuwa amekichukua, kila ambacho adui alikuwa amekiba. Ni mwaka ambao Mungu anakwenda kukurejeshea kila chochote ambacho adui alikuwa amekishikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Yoeli ile sura ya 2 mstari wa 25 na 27, utaweza kusoma na kuangalia kuwa Mungu analiambia taifa la Israeli ya kwamba litarudishiwa ile miaka ambayo iliweza kuliwa na nzige, ile miaka ambayo iliweza kuliwa na parare, ile miaka ambayo iliweza kuliwa na tunutu na madumadu, anasema ataweza kuwarudishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaangalia kuwa kipindi kile na nyakati zile watu hawakuweza kuvuna, watu hawakuweza kula, watu walikuwa katika hali ya njaa, waliishi katika maisha manyonge, maisha ya udhaifu, maisha ya kutokuweza kujua na kutambua ni nyakati gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mpenzi msikilizaji, na wewe unayenitazama kupitia mtandao wako wa YouTube, napenda kukuambia na kujulisha kuwa mwaka 2020 ambao uliishi katika maisha manyonge, maisha ya kutokumjua Mungu wako, maisha ya kutokujitambua wewe ni nani. Mwaka huu 2021 ambao tumeuingia sasa, unapaswa kujua na kutambua kwamba ni mwaka ambao Mungu anakwenda kukurejeshea, ni mwaka ambao anakwenda kukupa afya njema, ni mwaka ambao anakwenda kukupa kila ambacho uliweza kukipoteza. Ili Mungu aweze kufanya kazi pamoja na wewe, unapaswa kumkaribia, mkaribie Mungu na aweze kurejeshea kila ambacho adui alikuwa amekichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona, kwa hiyo maombi yako yatapaswa kuwa ni maombi yaliyojaa unyenyekevu. Utembee mbele za Mungu ukiwa na neno. Watu wengine huwa wanamwendea Mungu wao kwa maneno matupu. Wanamwendea Mungu kwa maneno matupu. Hawana neno katika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpenzi msikilizaji, kama umenielewa katika majira ya asubuhi ya leo, ninapenda sasa niweze kuombea kabla sijaondoka katika kipindi hichi, ili kwa kesho na kesho kutwa Mungu kwa kadiri ambavyo atakuwa anaachilia ujumbe, ataweza kusema na wewe tena. Basi kama umenielewa, ninaomba uweze kuinamisha kichwa chako ili niweze kuomba kwa ajili yako wewe, ili Mungu akaweze kutembea na wewe siku ya leo salama salimini. Basi inamisha kichwa chako. Bwana Yesu Kristo, asante kwa neema hii na asante kwa huruma zako nyingi ambazo umeziachilia katika mwaka huu 2021. Amani yako ambayo umeiachilia watu wako, tumefika salama. Na tazama ndugu msikilizaji huyu na mtazamaji anayenitazama wa kipindi cha Wenye Moyo Safi, kipindi ambacho kinaleta habari kemkemu kila inapoitwa leo na kinaweza kuwajenga watu. Sasa ni wakati ambao mtumwa wako huyu unakwenda kumjenga na kumtengeneza, kumfinyanga moyo wake. Amani yako itatawala ndani yake, uzima usiokuwa wa kawaida utatawala ndani yake. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kuamini, kwa kuwa Mungu utatenda na kuzidi sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Mpenzi msikilizaji, niweze kukuaga nikisema bye bye mpaka hapo baadaye Mungu atakapoachilia kibali.